Maji safi ya kunywa na matumizi. Ajabu kuna baadhi ya watu wanaoendeleza kuuza marudufu. Kwa sasa maji safi inauzwa kati ya shilingi 30 na 50 kwa mtungi. Wakazi hao wameonyesha kutamaushwa na utepetevu wa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa katika kukabiliana na tatizo hilo la uhaba wa maji.
Maji fresh tulikuwa nayo kitambo, tukaletewa hiyo ya 3 bob, ilienda ikakatika. Sasa hii tukikunywa maji fresh ni 30 bob na tunaletewa na gari. Maji ya chumvi pia tulikuwa na borehole, zilienda zikakatika. Sasa hii tunanunua. Wengi wanaleta na lori. Hatuna maji Kitengela, tunateseka.
Maji hapa tuna muda mrefu hatujachota, na hapa tumekaa karibu miaka 2 sasa tangu maji ikatike. Mimi nimekuwa mkazi wa hapa na mimi ndio hata nilikuwa nashirikiana na wao hapa kuwasaidia kama maji kuwafungia usiku, kwa sababu mara nyingine walikuwa wanaondoka usiku wanaenda, ikijaa imwagike na wafungia. Kwa hivyo sasa ni muda mrefu tangu hata mimi nilikuwa nafikiria kana kwamba maji imekatika kabisa, kwa sababu kabisa hakuna maji area hii.
Hapa Kitengela kuna shida ya maji. Serikali inashinda ikisema maji itakuja, itakuja ile ya bei rahisi, lakini hatujaiona. Yenye tunapata tu ni hiyo ya lori yenye inaletwa tunamwagiwa, kitu kama hiyo.
Kitengela imekauka, vumbi ndio hiyo. Alafu sasa hii hakuna hata maji kwa maplot. Kitambo kila plot ilikuwa na maji, lakini sasa hii hakuna maji kila mahali. Sababu kuna some cartels walikuja. Ha? Walikuja kitambo tulikuwa na maji inatoka Mowasco huko Athi River. Sasa kuna some cartels walikuja, kukawa na vita pale Mowasco, mfereji ikang'olewa. Sasa hatuwezi jua kama how some cartels walifanya biashara zao, maji ikapotea Kitengela.
Shirika.